Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaqulu Allahu azza wa jalla fil Qur'an al-Karim, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ametuagiza katika Qur'ani tukufu kwa kutuambia tujitambulishe ili tutambuliwe kwa sifa ya imani. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wale wa kweli. Taqwallahi ni kuishi maisha ya kufata utaratibu aliyoutaka Mola wetu Muumba. Alichoamrisha tutekeleze, alichokataza tukatae, na tunachotekeleza tuwahamasishe na wenzetu watekeleze, na kile ambacho tunakiwacha tukidhibiti kisionekane kuna watu wanakifanya. Hili ni jukumu letu la awali tulilopewa la kuamrishana mema na kukatazana mabaya baada ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuambia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani na mpo kwa ajili ya manufaa ya watu. Ubora wetu upo taamuruna bil ma'rufi, mnakatazana, mnaamrishana mema. Taamuruna bil ma'rufi, mnaamrishana mema. Watanhauna anil munkari, na mnakatazana mabaya. Watu'minuna billahi, mnafanya haya chini ya imani kwamba nyinyi mnamwamini Allah. Kwa la kwanza kabla ya yote ni imani, mumwamini Allah. Halafu baada ya imani ndo mnatekeleza ile takwa kwa kuwajibika kwenye yale ambayo Allah amewawajibishia. Muamrishane mema na mkatazane mabaya baada ya kumwamini Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, kama watu wa kitabu wangeamini kwa mujibu wa imani kama hii ingekuwa ni kheri kwao, lakini hawakutaka kuamini imani hii. Minhumul mu'minun, wanapatikana katika watu wa kitabu ambao wanaamini. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao wanakuwa ni waasi. Ndugu zangu katika imani, tumekusanyika hapa kutekeleza ibada ya sala ya Eid, na hii ndiyo Eid kubwa katika Eid zetu mbili za mwaka. Tumefanya mkusanyiko huu kwa ajili ya kuadhimisha ibada tukufu ya hija. Waliokuwa na uwezo walikwenda kutekeleza ibada hiyo, na sisi ambao hatukuenda tunashirikiana na wenzetu ulimwengu mzima kuiadhimisha hii siku kwa sababu ya fadhila na umuhimu wake kwetu. Mkusanyiko wa hija una ibra na mazingatio mengi mno. Kubwa kuliko yote, unatukumbusha siku muhimu, siku ya Kiyama, siku ambayo sote tutakuwa tumesimamishwa mbele ya Allah. Wanakusanyika kwenye viwanja vile watu wa mataifa mbalimbali, wana tamaduni mbalimbali, wanaongea lugha mbalimbali, wana rangi mbalimbali, lakini huwa wanakusanyika kwa lengo moja chini ya kiongozi mmoja kwa kutengeneza mustakabali wa maisha yao ya kudumu baada ya kuondoka duniani. Ni ibada ambayo inawakumbusha watu thamani ndogo ya dunia, lakini thamani ndogo ya dunia ni muhimu sana kwa watu kuitumia kwa ajili ya maisha ya baadaye ya akhera isiyokuwa na mwisho.
Kwa hiyo majukumu yote ya kiibada, manasiki zinazofanyika pale, baada ya kukamilika, wameamrishwa au tumeamrishwa waumini, hii iwe ni siku ya furaha, siku ya kumkabiri Allah. Tulete takbiri kwa wingi, tahlili, tahmidi na kukumbuka yale ambayo baada ya kuondoka hapa tunalazimika kuyafanyia matayarisho. Siri kubwa ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni kwamba aliyetuumba katuleta hapa kwa lengo maalum, na hatuwezi kufikia kwenye hilo lengo kama hatukuwajibika kufanya hayo mambo mawili muhimu sana. Kwa hivyo tunapaswa kukumbuka, pamoja na ibada nyingi tunazofanya, lakini tukumbuke kufanikiwa kwetu hapa duniani ni kukaa katika utaratibu aliyoutaka Mola wetu, na baada ya kila mmoja umri wake kumalizika atahesabiwa kwa jinsi alivyonufaika na umri wake huu. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie, tuende kwenye lengo na tusidharau tukaishi kwa mazoea, kwa sababu tunaweza tukafanya mambo mengi tunayoyaona mazuri, kwa kukosea utaratibu tu mambo yetu yakawa hayakukubaliwa na matokeo yake tukaenda mahala pabaya. Ayuha al-ikhwatul amajid, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wasifu wa waumini katika Qur'ani aliposema, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli, si vinginevyo nikiita waumini huwa ninawakusudia wale waliomwamini Allah na mtume wake. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, na waumini wanapokusanyika pamoja kwenye jambo linalowajumuisha kwa maslahi ya jamii yao, wanapokuwa pamoja na kiongozi wao, lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu, hawaondoki mpaka wamuombe ruhusa. Innamal mu'minuna, hakika ya waumini, alladhina amanu billahi wa rasuli, ni wale waliomwamini Allah wakamwamini na mtume wake. Wa idha kanu ma'ahu, na waumini wanapokuwa pamoja na mtume wao, ala amrin jami'in, kwenye jambo la jamii, jambo linalowakusanya pamoja kwa maslahi ya jamii yao. Ina maana wako wanaoongozwa chini ya kiongozi wao, na wakati aya zinashuka kiongozi wa umma ni mtume mwenyewe. Hii ni adabu walikuwa wanafundishwa waumini kwa pale walipokuwa wanafanya mambo sivyo, wakaambiwa mnapokuwa chini ya kiongozi wenu muwe na nidhamu ya kumheshimu na kumtii. Ikitokezea dharura kwa mtu mmoja mmoja, sio uchomoke tu ukakidhi dharura yako. Wewe si uko chini ya kiongozi wako, kuondoka kwako lazima awe na taarifa. Lam yadhhabu, hawaondoki waumini chini ya kiongozi wao, hata yastaadhinuhu, mpaka wamuombe ruhusa. Innal ladhina yastaadhinunaka, mtume akaambiwa, hakika ya waumini ambao wanakuomba ruhusa, ulaika alladhina amanu billahi wa rasuli, hao ndio ambao kweli wamemwamini Allah na wamemwamini mtume wake. Fa idha staadhanuka li ba'dhi sha'nihim, kwa hiyo waumini kama hawa wanapokuomba ruhusa katika baadhi ya mambo yao binafsi, fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah, pima uzito wa hizo sababu zao, halafu umruhusu yule utakayetaka kumruhusu katika hao utakao waruhusu, na vile ukiwaruhusu waombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah anasamehe na anarehemu. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, ndugu zangu watukufu, tumeamrishwa kuishi maisha ya uchamungu, takwa Allahi, na tukiwa katika maisha ya uchamungu ya kufata utaratibu, tunatakiwa tusidanganye, tuwe wa kweli. Aya ya kwanza tuliyokumbushana hapa, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini, ishini maisha ya kufuata utaratibu mliopangiwa, yani dini ya Allah, mwenendo wa maisha, na muwe wa kweli kwenye hilo. Sisi tunajisikia tuko huru sana binadamu, na huwa tuna uhuru na khiari ya kufanya kile ambacho kinawezekana katika vitu vinavyotuzunguka kwenye maisha yetu. Inawezekana kuna amri tumeamrishwa, ipo kwenye aya, kitabu cha Allah, lakini kwa sababu sisi ni viumbe wenye akili na tuna uhuru na khiari, inawezekana agizo liliopo kwenye aya tukaona halina umuhimu na sisi kwa sasa, tukaliacha. Au kuna katazo kwenye kitabu cha Allah, kuna mambo tumekatazwa, lakini kwa sababu tunajiona tuna akili na tuko huru na tuna khiari, lililokatazwa kama tunaona sisi kuna manufaa ndani yake, tukasema halina tatizo lolote, kwani lina ubaya gani? Tutalifanya. Hapa hatutokuwa wa kweli, kwa sababu tumepewa utaratibu halafu tunaukataa kufuata utaratibu. Kwa hiyo Allah akatuambia katika kukubali kumcha Mungu, kufata maisha yaliyo chini ya utaratibu wake, tuwe wa kweli. Tunapokuwa sio wa kweli, hatumdhuru Allah chochote, wala hatumpunguzii uwezo wake, wala hatumuharibii sifa zake. Tunapokuwa sio wa kweli, tunajiharibia wenyewe. Kwa hiyo sisi kama umma tunatakiwa tufikie katika kile kiwango ambacho Allah alitaka tufikie, na hatuwezi kufikia huko bila ya kuwa wa kweli. Tutafikaje kwenye mafanikio wakati yale tuliyoamrishwa tunayakataa? Au kama kuna wachache wameyakubali, wanaona si jukumu lao kuona wengine wanayakataa. Kuna mambo tuliyokatazwa sisi tumejizuia wachache, lakini hatubali tukiwaona wenzetu walio wengi wanayaendea yale yaliyokatazwa, na bila shaka kuyaendea yaliyokatazwa madhara yake yatajitokeza tu kwetu sisi wanajamii, kama Allah alivyotuonya kwa kusema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni madhara, maafa, misukosuko ambayo ikija haitochagua waliokosea peke yao. Kwa hiyo tukizembea kwenye kufanya wajibati tulizowajibishiwa, madhara yake yatatusibu, na tukizembea kuruhusu muharramati tulizoharamishiwa, madhara yake yatatufika. Alafu sisi ndo tunakuwa walalamikaji wakubwa, shida, maisha magumu, mambo hayaendi sawa. Kumbe ufisadi uliodhihiri unatokana na yaliyochumwa na mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuwe na umakini wa kujitambua sisi ni waumini na tuishi maisha ya kufata utaratibu, tutekeleze yale majukumu yetu ya msingi, ili yale ambayo ya kheri aliyotukadiria Mola wetu tuweze kunufaika nayo hapa kabla ya kufika kwenye maisha ya milele ya akhera, insha Allahu taala. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu alitumwa kuja katika huu ulimwengu, alianza yeye kuwa Muislamu peke yake. Kile alichotumwa aje akilinganie hapa, ambacho kilikuwa kina malengo ya kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu, alikifanya kwenye mazingira magumu ya upinzani, lakini alikuwa na azma, alikuwa na thabat. Ndio maana Allah akamsaidia, akampa wasaidizi katika jamii ile ile ya watu wakorofi, mpaka dini ikatufikia sisi tulio mbali na eneo lililoteremshwa wahi. Tunajinasibu na Uislamu kwa sababu kuna watu walionyesha kwa vitendo namna ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi tukihisi kwenye jamii yetu kuna mapungufu, kuna matatizo, kuna kasoro, ni jukumu letu sisi wenyewe kuhakikisha tunaondosha matatizo hayo, na haji mtu wa mbali akatusaidia sisi wa hapa. Tunapaswa kumcha Allah na tuwe wa kweli kwenye imani, tuende kwenye maisha ya kufata utaratibu ili mabadiliko yapatikane, sisi na vizazi vyetu tuishi maisha ya duniani ya mpito kwa raha, na tukiondoka yale tuliyoyafanya yawe ni rasilimali yetu muhimu sana ambayo itatufaa maisha ya milele tunakokwenda. Wakati Uislamu ulipokuwa umestawi kwenye mkusanyiko wa hija kama hivi, kiongozi wa umma, maana Uislamu hauna mipaka ya kijiografia iliyowekwa na wakoloni. Uislamu ulipokuwa umestawi, Waislamu wote duniani walikuwa ni dola moja, wako chini ya kiongozi mmoja. Kwa hiyo siku hiyo ya kisimamo cha Arafa, kiongozi ndo alikuwa anasimama kama Mtume alivyokuwa anasimama, akawahutubia watu wanaotoka mabara yote, kabila zote walioenda kule. Na ilikuwa anatumia fursa hii Mtume kusikiliza shida, changamoto za watu kwenye maeneo yao mbalimbali. Watu wanatoka kwenye nchi zao wanakwenda pale wakiwa wanaripoti, kwetu sisi tuna tatizo moja mbili tatu, tuna upungufu wa hili na hili na hili. Halafu kero zote zile au ripoti zote zile zinachukuliwa pale na zinafanyiwa utatuzi. Waislamu walikuwa wana uniformity, wana kiongozi mmoja, na mambo yao yote yalikuwa yanatambuliwa kama ni mambo ya jamii moja. Sasa hivi tumechanwa chanwa mpaka kwenye vijiji vyetu, kama si ndani ya familia zetu, nyumba moja, tunakuwa ni maadui, tunakosana kwa mitizamo tofauti au mambo ya ajabu ajabu. Haya ni madhara yanayotutafuna na tunapaswa kukaa kitako kuangalia namna ya kuyachukulia hatua. Kama waumini tunatakiwa tuwe familia moja, ndugu moja, na dini ndiyo iliyotukusanya, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, na Mtume ndo kielelezo cha namna gani ya kuitafsiri Qur'ani na kuitia kwenye matendo. Tunatakiwa tukikusanyika kama hivi tuwe tunakumbushana kukaa kwenye msimamo wa kwenda kwenye uhalisia utakaotupa sisi kama waumini heshima yetu hapa duniani na nguvu yetu irejee. Umoja, wanasema Waswahili, ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tukihisi kuna utengano, lazima tutafute dawa ya kuondoa, turudi kwenye umoja wetu wa asili chini ya imani thabit ambayo inafungamana na nidhamu maalumu, ndo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak Wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Eidun saidun wa kullu amin wa antum bikhair. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anahimiza sana Waislamu siku zaidi kuwa ni siku za furaha, siku zaidi ni siku za kuunga familia. Kwa hiyo tutembelee ndugu na jamaa zetu, tuwajue wenye shida shida zao, tuwasaidie, na tujue mapungufu, kasoro, magomvi tusawazishe. Na pia Mtume alikuwa anapendekeza mtu akienda safari ya Idi kama hii, kaenda kusali, njia aliyoondokea kwake kujia kwenye uwanja wa kusali abadilishe apite njia nyingine. Kwa hiyo inshallah tunamwomba Allah atupe furaha ya Idi na atupe mafanikio ya ibadati zilizofanywa na ndugu zetu na tulizofanya wenyewe hapa kwetu, abadilishe utaratibu wa nidhamu ya maisha yetu ili tupate na sisi faida ya hichi kitutunu alichotupa dini yake hapa duniani. Jazakumullahu anni khaira wa kullu amin wa antum bikhair.